Yeah, praise the Lord. My name is Pastor Dickson Kapchanga. I'm saved. I love Jesus as a personal savior to my life. Nimekuja hapa siku ya leo kutaka kuzungumzia kitu kuhusu wisdom ya Kristo. Sometimes we have things ambayo inatusumbua katika maisha ni kwa sababu tumekosa wisdom katika maisha yetu. Nimeanza nikisema kwamba naitwa Mchungaji Dickson Kapchanga. Tunapatikana hapa town kwa hii stage ya kwenda Chepkoilel. Kuna ghorofa imeandikwa Kosongs Business Center. Kanisa inaitwa GCM Manifestation, God's Center Manifestation hapa town. Unaweza tu kututafuta na utatupata kwa jina la Yesu Kristo. Ya, nataka nizungumzie kitu tu kutoka katika kitabu cha Proverbs chapter 8 ambayo itaongelea wisdom ambayo Mungu ametupatia. Sometimes tumekosa wisdom but tunajipata kwamba tunahitaji Mungu akatupe kibali. There is a wisdom and favor ambayo tunahitaji katika maisha. And watu wengi wanakimbilia kibali katika maisha yao, but hawajaelewa kwamba kitu ya kwanza ni lazima huwe na hekima or wisdom. If people are not giving you favor, if people are not giving you favor, check level of your wisdom. Hallelujah. Kama watu hawakupi heshima, angalia nyuma yako, uangalie ni heshima gani uko nayo. Hallelujah. Kwa sababu hauwezi hitaji kibali kama mambo yako sio mazuri, kama hauna hekima kwa watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndiposa ukienda katika Biblia unampata mtu kama Solomoni. Yeye akaomba akamwambia Bwana, mimi nahitaji, I need the wisdom. Mbona hakuomba vitu vingine vyote vizuri akasema kwamba ukanipe wisdom? Kwa sababu alijua kwamba wisdom ndiye imebeba mambo katika maisha yake. Hauwezi ishi katika hii maisha pasipokuwa na hekima katika maisha yako. Hallelujah. Let us read the book of Proverbs chapter 8 verse 33. Proverbs chapter 8 verse 33. Hallelujah. Thank you, Jesus. Proverbs chapter 8 verse 33 inasema kwamba, nitasoma kwenye lugha ya Kiswahili, inasema kwamba sikilizeni mafundisho yangu, muwe na hekima, musiyapuuze. Heri mtu anisikilizaye mimi, akisubiri siku zote malangoni mwangu. Ukiningoja kwenye vizingiti vya mlango wangu. Kwa maana yeyote anipataye mimi amepata uzima, kujipatia kibali kutoka kwa Bwana. Yeyote ambaye amempata Kristo amepata kibali katika Bwana. The other words nasema kwamba ina maana wakati unahitaji kibali kwa mtu yeyote, kibali kwa Kristo, haleluya, lazima uwe na hekima. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna kitu inaweza kuja tu pasipo hekima. Haleluya. Yeyote ambaye ananisikiliza, I want to encourage you kwamba pray God to give you wisdom. Hata mahala uliko unaweza kuwa unahitaji Mungu akutende mema katika kazi yako.
Katika nyumba yako ama ndani ya nyumba yako, ndani ya ofisi yako. Sometimes unafika mahali unajiuliza, unasema kwamba mbona mimi kazi yangu haiendelei? Hallelujah. Mbona watu wamenitenga? Mbona watu hawako karibu na mimi? Mbona ndoa yangu haina uhusiano nzuri? Maybe ni wewe baba, ni wewe kijana, ni wewe mama. Unaanza kujiuliza maybe mambo ya kwangu haiendi. Angalia nyuma matendo unayofanya kwa mwenzako. Hallelujah. Maybe unaweza kuwa katika nyumba yako, wewe mama umeoleka ama dada yangu umeoleka, unajipata mambo inakataa, unajipata hata mume wako mwenyewe hana uhusiano nzuri na wewe. Unakuja unasema, pasa, nataka uniombee kibali kwa mume wangu, anipe angalau anipende. Sio kwa sababu ya kibali, angalia background yako nyuma iko namna gani. Maybe kuna vitu unafanya haimfurahishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Maybe kuna vitu unafanya haimfurahishi mume wako. Lazima ukarudi nyuma tu kaangalie ni wapi huwa ninakosa. Ukatafute kwanza hekima au wisdom ya Kristo. Hapo sasa unaweza pata favor kwa mume wako ama mtu yeyote. Kuna vitu inaweza kutoa katika hekima, katika kibali ya watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wengine hata tunafanya kazi. Hallelujah. Tunafanya kazi, tumewaajiri watu. Tunahitaji maybe wateja wakaje. Unasema kwamba mimi sina kibali, watu wanakuja lakini hawanunui vitu. Hallelujah. Sio eti kwamba hawanunui vitu. Kuna kitu inaitwa presentation yako imekuwa poor. Bwana Yesu asifiwe sana. Presentation yako imekuwa poor. Unajaribu watu wakuja, lakini wakati wanakuja anakuambia it is okay, anaenda. Si ati kwa sababu hajapenda kununua kitu. The way you appear kwa yule mtu, anakosa kuona umaarufu ya hata vitu yenye unauza, kwa sababu the way you appear, the way unaonekana, hata haimfurahishi mtu. Si ati kwa sababu hauna kibali, kibali uko nayo, lakini kuna kitu inaitwa wisdom ama hekima tu, umekosa even kuzungumza na mteja. Kuna wale watu wanakosa kuzungumza na mteja wakati anakuja kwenye kazi yako. Wewe umekuwa mtu wa kukasirika haraka, na wakati unakasirika haraka unakosa hata kibali. Wacha nikuulize dada yangu ama ndugu yangu, wakati umekasirika na uko kazini na unatarajia mteja akuja akanunue kitu, unatarajia kwamba huyo mteja atanunua kitu? Hawezi nunua kitu. Ni kwa sababu tayari ashaona appearance yako haijamfurahisha. Wewe uko pale nyumbani unataka mtu wa kwako akupende. Hallelujah. Lakini utapendwa namna gani kama wewe mwenyewe appearance yako haijamfurahisha? Maybe mgeni anakuja kwako, wewe umenuna, badala kumwonyesha kwamba nina upendo wa Kristo karibu sana, wewe appearance yako inamfukuza hata mgeni. Baadaye unasema hata watu wakija kwangu, watu wapendi kuja kwangu. Si ati kwa sababu hawapendi kuja, ni kwa sababu uhusiano wako wa wisdom sio nzuri. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. Let us read another verse in the book of Proverbs chapter 11. Proverbs chapter 11 verse 12. Hallelujah. We are talking about wisdom and favor. When you want to receive favor of God, you must have something called wisdom. Hallelujah. Na hiyo kitu imeshinda watu wengi sana katika maisha yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Wherever you're watching me, just understand that in my life it is good to have wisdom of God. Hallelujah. Proverbs chapter 11 verse 12. Proverbs chapter 11 verse 12. Inasema kwamba mtu asiye na akili humdharau jirani yake. Na mtu asiye na akili inamaanisha kutokuwa na akili, Inamaanisha kwamba umekosa hekima or wisdom. Ndio utaanza kumdharau hata jirani yako. Wewe unakaa na jirani yako, but unaanza madharau kwa jirani yako because umekosa wisdom. How do you expect it kwamba unataka ukae na jirani yako lakini unamdharau? Hallelujah. Huwezi mdharau jirani yako kama unatarajia hata we kibali kwa mtu mwingine. Yale unayotendea mtu yeyote, awe jirani yako, ndugu yako au mtu yeyote, umwonyeshe aidha madharau, ukose kumpa hekima, vile vile hata we kule nje hakuna kibali utapata. Hallelujah. This one is about wisdom of God. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Na inaendelea kusema kwamba bali mtu mwenye ufahamu huzuia ulimi wake. Kuna vitu huwezi anza kuzungumza zungumza tu. Sometimes nimekuwa nikianza nikisema kwamba kuna kitu inaitwa presentation, the way you present yourself. Bwana Yesu asifiwe sana. The way you present yourself, hata venye unaongea mbele ya watu ita determine unaongea namna gani. Hata kuna maongezi unaweza toa katika mdomo yako, haida umfurahishe mtu, hamekose kumfurahisha. Hallelujah. Sometimes unaweza enda hata katika ofisi ya mtu, unaenda kuomba kazi. The way you present your speech, the way you present appearance yako, hata appearance tu unaweza kuwa umekosa. Umeenda katika ofisi ya mtu, unahitaji Mungu, mwambie Mungu, nipe kibali nikifika pale angalau nikaweze kubalika. Hallelujah. Lakini jinsi tu venye umetoka kwako, hata appearance yako haikumpendeza. Hallelujah. Unafika hapo, kitu ya kwanza bosi anakuangalia kuanzia juu mpaka chini, anashangaa, huyu nitamwandika kazi ama sitamwandika? It's because appearance yako na mambo yenye unaweza toa haijaonekana. Si ati hauna favor, ni wisdom hata ya kuvaa ilikuwa haikumpendeza. Wisdom hata ya kuongea inaweza kuwa mbaya. Bwana Yesu asifiwe sana. So kuna vitu nitakana utafute katika maisha haya. Hata Mungu mwenyewe anahitaji mtu wa kujipresent vizuri. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. You must to present yourself properly in the name of Jesus Christ. Hallelujah. Na inaendelea kusema kwamba masengenyo husaliti tumaini, bali mtu mwaminifu hutunza siri. Masengenyo inaweza fanya ukatoka katika kibali. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu huku nje wamejaa masengenyo katika midomo zao. Unajipata, mbona maisha yangu haiendi? Unajipata wewe mama uko pale nyumbani, unajipata watu wanaanza kukutoweka polepole. Bwana Yesu asifiwe sana. Marafiki wanaanza kukutoweka polepole, sio kwa sababu eti wewe ni mbaya, lakini kwa sababu kila mahala unapoenda unachuna mtu masikio, masengenyo umejaza katika mdomo yako, inakutoa katika uhusiano nzuri na watu. Hata Mungu mwenyewe hapendi mtu mwenye masengenyo. Na inasema kwamba hauwezi niita baba baba kama haunifahamu na kama hauwafahamu watu pia. Lazima uwe mtu mwenye hekima asiyokuwa na masengenyo. Haleluya. Ndiposa ukapokee kibali katika maisha yako. Mimi nataka nikunenee kibali katika maisha yako. Na kwanza nataka kwamba ujielewe, ukajiulize, mimi ni nani katika maisha yangu? Mimi ni nani katika ufalme wa Kristo? Maana Mungu akasema katika kitabu chake in Hebrews chapter 12 verse 2, looking unto Jesus because he's the author and finisher. Tukamtazame Yesu. Na huyu Yesu utamtazama namna gani? Wakati unaacha vitu vyote nyuma isiyomfurahisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunataka tuwe na wisdom ya Kristo, tukawapende marafiki zetu, tukajipende hata sisi wenyewe, hata vijana, a young generation.
ambao wananitazama, lazima ukajipende, lazima mienendo yako ikawe mzuri, ndiposa ukaweze kupokea kibali. Naongea na young generation, vijana rika yangu. Wakati unahitaji mambo yako yakaende vizuri, you must to present yourself properly. Kama kuna mambo unaweza ona kwamba inaweza kutoa katika ufalme wa Kristo, wachana nayo. Kama kuna mtu anaweza kupoteza katika maisha, just leave it, wachana naye. Angalia njia nzuri, angalia rafiki mzuri ambaye utatembea naye hata watu wakakuheshimu. Bwana Yesu asifiwe. Angalia rafiki mzuri. Vijana mnayenitazama, madada mnayenitazama, ukitaka uheshimike katika maisha yako, angalia hata vijana ambao unatembea nao, angalia marafiki unaotembea nao katika maisha. Haleluya. Ndiposa ukaweze kuwa na wisdom ya Mungu, ndiposa ukaweze kupokea pia kibali na Mungu. Haleluya. Let us read in the book of John. In the book of John chapter 14. John chapter 14 verse 14. Bado tunaongelea the wisdom. Hallelujah. Kwa Kiswahili nasema kama mkiniomba kwa jina langu nitalifanya. Kama mkiniomba lolote kwa jina langu nitalifanya. Hallelujah. Kama mtaniliomba kwa jina langu nitalifanya. Hauwezi omba lolote kwa Kristo, ama hauwezi hitaji lolote katika maisha yako pasipo kumuhusisha Mungu, maana kila kitu ni yeye aliyokiandaa. Bwana Yesu asifiwe sana. You must to consider Jesus kwa jambo lolote ambayo unafanya. Haleluya. Na inaendelea kusema kwamba kama mnanipenda mtazishika amri zangu. Kwa nini nimesema kwamba kama mtanipenda mtazishika amri zangu? Haleluya. Wisdom and favor, hizo ni amri za Kristo. Na kama unampenda Kristo lazima uwe na wisdom. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninapenda Solomoni sana. Yeye kwa sababu alimpenda Kristo akasema kwamba mimi nahitaji tu, I need the wisdom. I need the wisdom. Hata wewe pokea wisdom ndio upate kitu ingine katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Nitaruka haraka haraka katika vipengele ambavyo nilivyo navyo mahali hapa. Inaendelea kusema kwamba in Proverbs chapter 16, Proverbs chapter 16, Proverbs chapter 16 verse 3 inasema kwamba mkabidhi Bwana lolote ufanyalo, nalo mipango yako itafanikiwa. Mkabidhi Bwana lolote ufanyalo, nayo mipango yako itafanikiwa. Haleluya. Kuna vitu huwezi fanya peke yako. Kuna mambo huwezi fanya peke yako. Lazima ukamkabidhi Kristo. Hata kama kuna kitu unahitaji kufanya hapo kwako nyumbani, lazima ukamhusishe Kristo ili yeye akaweze kukamilisha mambo yako. Haleluya. Wakati unataka kufungua hata kazi yako, Bwana Yesu asifiwe sana. Kitu ya kwanza lazima ukamkabidhi Kristo. Kaambie Bwana, ninahitaji kufungua kazi na Baba ninakuhitaji ukaweze kuingilia kati. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Mungu ataingilia kati, maana inasema kwamba lolote ambalo unataka kulifanya mkabidhi Kristo. Haleluya. Kuna vitu you must give. Haleluya. Lazima ukajitolee, ukamwambia ninataka kufungua kazi, but I want to give this, ndio kazi yangu ikanawiri, maana ni Mungu hubariki kazi. So lazima ukamkabidhi vitu.
ambavyo unataka kufanya. Haleluya. Na Mungu atakubariki. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nizungumze na mtu yeyote ambaye nitazama kwenye runinga hii, nikuhimize kwamba Mungu anakupenda. Mungu anakupenda sana. Na anahitaji mtu ambaye pia atamfuata katika njia zake. Mungu anakupenda na anahitaji mtu ambaye atafuata malengo yake, atafuata sheria zake. Hallelujah. You must follow Jesus kwa yale mambo ambayo unafanya katika jina la Yesu Kristo. Nataka nimalize na kifungu cha mwisho ambayo inatoka katika kitabu cha Psalms, Psalms chapter 50. Hallelujah. God is good all the time. Na Mungu ni mzuri wakati unafuata sheria zake katika jina la Yesu. In Psalms chapter 50, Psalms chapter 50 verse 15 inasema nini? Na inasema na uitie siku ya taabu, nami nitakuokoa, nawe utanitukuza. Haleluya. Nitarudia tena. Na uniite siku ya taabu. Haleluya. Wakati uko na mambo inakusumbua, usiogope kumuita Kristo. Haleluya. Wakati una mambo yanakusumbua, muite Kristo. Na hata wakati uko sawa, bado muite Kristo. Kuna watu ambapo wanaitanga Mungu wakati wamepata shida, lakini wakati uko sawa hauwezi muita Mungu. Ni vizuri kumuita Mungu kila wakati. Na wakati unamuita Mungu ama unamuita Kristo, yeye husikiliza na yeye hujibu maombi yako. Haleluya. Kwa wakati. Bwana Yesu asifiwe sana. Na bado Biblia inaendelea kusema kwamba lakini kwake mtu mwovu Mungu asema, una haki gani kunena sheria zangu? Haleluya. Mungu hapendezwi katika uovu. Haleluya. Maybe unaona kwamba kuna uovu unafanya pale nje, Mungu hapendezwi. Na Mungu anaweza kutoa katika njia zake ni kwa sababu ya uovu unayefanya. So kama kuna uovu yeyote unaweza kuwa unafanya pale nje, kuna uovu unaweza kuwa unafanya haimpendezi Mungu, just leave it, na Mungu akakufungulia njia zako katika jina la Yesu Kristo. Nataka nikuhimize tu nikuambie kwamba ndugu yangu, mpende Kristo na ufuate njia zake na ufuate amri zake, and have wisdom and knowledge before you receive favor of God. Hallelujah. Wacha Mungu wa amani akutende mema, na Mungu wa amani akulinde, na Mungu wa amani akuongoze katika hitaji lako katika jina la Yesu Kristo. Nataka niombe na mtu mahala fulani ambaye anasema kwamba pastor, nahitaji Mungu akanipe kibali. Mimi nitaomba kibali juu yako, lakini before niombe kibali juu yako, lazima ukaangalie nyuma mahala umetoka, mambo gani umefanya isiyompendeza Mungu, ndiposa kibali umekosa. Haleluya. Nataka nikubariki tu mahala uliko kwa jina la Yesu. Baba, ni katika jina la Yesu ninakushukuru, ninakupenda kwa utatu wako Roho Mtakatifu. Asante ni kwa sababu ya yoyote ambaye ananitazama katika runinga hii. Jehova Mungu, nanena Bwana ukampe kibali tu na ukampe hata wisdom katika maisha yake, ili akaweze kufikia malengo ya maisha yake. Kuna watu wanahitaji Baba kuwabariki kazi. Jehova Mungu, ninanena juu yako kwamba Mungu kawape kazi na ukawape kibali katika kazi zao. Kuna watu wanahitaji Baba hata biashara na wamekosa hata wateja. Jehova Mungu, ninaomba kibali juu yao katika jina la Yesu Kristo. Hata yeyote ambaye ananitazama na ni mhuduma kama mimi, Jehova Mungu, ninaomba kibali juu yake. Maybe amekosa wisdom, lakini Mungu ninaomba wisdom ikajae juu yake katika jina la Yesu Kristo. Baba Mungu, ninakutukuza, ninakupenda ni kwa sababu ya kila mmoja ambaye ananitazama. Baba Mungu, wacha neema na kibali iwe juu yake, na ni kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Na mahala uliko na useme amen, na Mungu akubariki sana. Tukutane next week wakati kama huu. Amen. Kwa majina narudia tena, ninaitwa Pastor Dickson Kapchanga. Nimeokoka na mpenda Yesu. Ninapatikana hapa town chini ya mchungaji Bishop Alex Amadhi, ambaye ni kiongozi au founder wa kanisa la GCM ama God Center Manifestation. Tunapatikana hapa town. Kwa hiyo the opposite gate ama ofisi ya koti moja ama opposite fire brigade. Ukija hapo utaona ghorofa imeandikwa Cousins Business Center. Hapo chini tuko mahala hapo. Na maybe unahitaji kuzungumza nasi, kuna namba nitakupa tu. Unaweza maybe unahitaji maombi, maybe maombi ya kibali, maybe unahitaji Mungu akakusaidia katika maisha yako. Utapiga tu namba hii na utaweza kusaidika katika jina la Yesu Kristo. Namba yetu ama namba ya mtumishi wetu ni 07 21 54 08 24. Na kuna pia namba yangu ukitaka kuongea na mimi, kama wewe ni kijana unasema kwamba siwezi pigia the main person, nataka niongee na ndugu Dickson au Pastor Dickson. Namba yangu ni 07 29 93 29 68. 07 29 93 29 68. Na Mungu akubariki na akutende mema. Shalom, shalom. Barikiwa sana. Amen.